Mpaka nikamaweza nikutukana, lakini mtoto wa kike ukimtukana ni sana bure. Mimi nakwambia muda mrefu kwamba mimi kweli nimekupenda, nimekuzimia na uwezo kukuhudumia kila kitu. Lakini unaweza kuniambia, na mtu wangu, kwamba umeniona mimi mnyama. Umeniona mimi ni mnyama. Kwamba siwezi kuhudumia.
Sikia nikwambie. Kwanza nina mtu wangu. Na hata kama ningekuwa sina mtu, siwezi kudeti na katoto kadogo kama wewe.
Wewe unaniambia mtoto mdogo, umenijaribu kwa wewe mtoto mdogo, mbona unapoka vitu ambavyo havipo? Mtoto mdogo kivipi? Kwamba sina nguo, sina vinavyotakiwa.
Wewe hivi kwanza unajionaje? Unavyojiona kweli mimi naweza kuwa na wewe?
Ni sawa na ni asilimia tena 900, sio 100 tu, ni 900. Kipi hapo usichokijua hapo mpaka naanza kuropoka barabarani?
Hivi wewe kwanza ujioni hivyo kwa ni mtoto mdogo kuna nini maneno hayo? Huoni aibu? He, makubwa. Unajua siku hizi watoto siku hizi wamekosa heshima kabisa. Eti wewe unaweza kunimiliki mimi? Wewe.
Mimi nimeanza taratibu, kwa utaratibu kabisa unaotakiwa kumtongoza mtoto wa kike. Dada, mambo poa. Tafadhali naomba niwe na mahusiano na wewe. Namba yangu ya simu nikupe. Nina hela, nafanya biashara 1 2 3. Lakini bado hutaki kunielewa, yani unataka nitumie sauti gani au mpaka niongee na huyu? Ndio uelewe kwamba kweli mimi nakupenda.
Na kuona ni mtoto. Yaani siwezi kuwa na wewe. Licha ya kuwa na huyo mtu wangu nini, lakini siwezi kuwa na yeye na kuwa ni mtoto sana kwangu. Si unanielewa?
Au kwanza unakataa kutongozwa na ulivyovaa hivyo wewe ulitegemea usitongozwe. Basi ungevaa nguo kuanzia chini au tungejua wewe ni sister basi. Lakini umeshavaa hivyo, hiyo ni biashara tayari. Kwa hiyo tuhudumie.
Hayo unayajua wewe. Ila mimi hayo sijui. Kiufupi kwamba hutakiwi. Si unaelewa hapo? Hutakiwi. Kwanza usinichoshe sana mimi. Wewe vipi bwana?
Nenda, yaani mnaacha vitu original, mnaenda kuchukua vitu fake kabisa. Yaani mnaacha vitu vya Kijapani, mnaenda kuchukua vya Kichina. Oh, leo kimelipuka. Oh, leo kimefanya nini? Lakini mimi nimekuja na uhalisia wangu huu, nimekwambia biashara ninazozifanya, alafu leo hii unakuja kuniambia basi nenda. Na sasa unakuta umezalishwa hapo na mtoto unamlea, usiniombe hata shilingi 10. Puzi wewe, mtu mwenyewe unalikomwe.
No, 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 no.
Hata hatulingi. Tumeingia makundi, tumeingia robo finali na sasa tuko semi final. Hata hatulingi. Hii lazima iwe vice versa hii. Kwa Mkapa hatoki mtu. Mechi ngapi hatujafungwa, ila vyenyewe vilifungwa, hata hatulingi. Hii lazima. Vipi boss Kimaro? Mbona kama una wenge?
Sina wenge, nina hasira tu.
Sasa hasira gani? Kuna nini? Ngoja kwanza nifunge daftari. Maana sikuelewi, umekuja na wenge wenge kuna
Wewe uko unachungulia nini hata havikuhusu ndugu yangu?
Sasa mimi naona unaangalia angalia, sikuelewi kuna nini huko?
Unaweza ukaangalia ukaona watu lakini hata usielewe kitu babu.
Kwa hiyo hakuna kitu kinachoendelea. Na kwa nini sasa una wasiwasi?
Sasa ndio nini? Ndio uchelewi kuanza kucheka na kuanza kuambia watu hapa. Tuendelee na mada nyingine bwana.
Okay, basi achana nayo. Nikuulize, yule dada ulimfuata amesemaje?
Bwana, kumbe uliniona bwana.
Mimi sikuona unamnyatia wewe.
Nikajua nani nikufiche, kumbe umeniona. Basi sawa, kwa kuwa umeona mimi nilikuwa nataka nikufiche maana mimi najua mdomo wako roporopo. Bora nimfuate yule demu. Nimeongea maneno yote ambayo mwanaume anatakiwa amchane demu. Nimechana mistari, nimechana mistari, lakini wapi demu kachomoa mwanangu.
Ukimwona mzazi wako una utoto mwingi, ndio maana hata mtu ukimwambia uko serious anajua kabisa huyu ni mtoto.
Mambo ya kitoto wapi kaka? Sasa mimi mistari yote, yaani kama mistari ya Juma Nature ile, mistari yote nimempa. Sasa Juma Nature ni mtoto.
Sikia nikwambie. Mimi siku zote huwa nakushauri, nakwambiaje? Kimaro, wanawake sasa hivi hawaangalii mistari, hawaangalii sijui nini, wanaangalia hapa. Yaani mwanamke unaweza usione mistari, lakini ukiwa unahesabu tu hela, yule mwanamke mwenyewe utamuona. Ah, bosi, kima, umeona?
Ila sasa ukianza wewe unajua wewe ni mrembo, nobody can miss you, everybody can be with you, muoneshe hela. Yaani usimpe zile hela, yaani muoneshe hesabu hata mbele yake, uone atakavyojibebisha.
Hapo brother, nimepata kitu ulipoongea kwenye swala la hela hapo. Mimi ni mastermind, nishaongezea kitu. Lakini hapo kwenye swala la hela, mimi hela niliyobakia nayo ni ya kodi, ni ya kwangu ya kula kidogo. Sasa nikimpa hiyo hela inakuwa.
Sio kwamba lazima umpe ile hela. Yaani akiiona tu umeishika, waga na akili ndogo wale. Yaani akiona tu umeishika na hesabu mbele yake, umeona? Waga wanachanganyikiwa, wanaanza kujibebisha. Sasa akishajibebisha tu kwa kuona pesa yako, unamlamba, ukiweza unatia mimba, anakula hivi, alafu na unakula hivi.
Sawa, nimepata kitu hapo.
Sikia sasa, popote utakapomuona, yaani ukimwona yule pale, unachukua pesa unaanza unahesabu kijanja tu kama vile mwenye nazo. Wala hamna hata haja ya kutongoza, ghafla tu anaelewa. Anakubali. Wewe nenda utaniambia, afu niletee majibu. Oya, mimi ndio master plan na simu wewe, akiona na simu hivi fresh. Tumeingia makundi, tuko nusu finali, hata hatulingi.
Dada, mambo, tumekutana tena. Mzima wa afya. Bwana, usione niko mitaani na hai hai. Kuna mtu nilikuwa nataka nikamchukua airport, kwa hiyo ikabidi nichukue nauli yangu hapa mara moja bwana. Na ndugu yangu anaishi Marekani. Kwa hiyo masuala ya hela hapa hivi kwangu hayana shida kabisa.
Kumbe una hela.
Vipi lakini ulikuwa unaenda wapi? Sijui naweza nikakupa lift hata kwa kutembea au kwa nani kuchangia nauli.
Sikia nikwambie. Nikwambie kitu, tuondoke tu.
Tuondoke tu.
Twende. Twende tu, hata kama ni geto kwako, kama ni wapi. Mimi sasa hivi niko tayari popote.
Allah. Allah. Allah.
Allah. Allah. Allah. Wewe, nilikuambia nini na umefanya nini?
Mbona umebadilisha ufunguo? Umebadilisha ufunguo kwa nini? Sina kuuliza mbona umebadilisha ufunguo, kuna tatizo?
Nilikuambia sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Kamtafuta aliokupa mimba na hapa kwangu uondoke. Umenielewa?
Alafu mbona umebadilisha kitasa? Maanake nimekufungua naona hata mlango ufunguki. Kwa nini umebadilisha kitasa? Mbona umekaa kimya?
Ah, kumbe unielewi.
Sasa mimi nitaenda wapi Bwana Juma wakati unajua kabisa mimi ndo nakupenda, alafu mimi unajua kabisa kwamba siwezi kufanya chochote bila wewe. Wewe mwenye mimba yenyewe ungemuona, yaani wewe mwenyewe ungejionea tu vituko. Yaani usingeongea chochote.
Na hapa kwangu uondoke.
Sasa nienda wapi mimi?
Ondoka. Kamtafute alokupa mimba. Chukua kipochi lako hili na usirudi tena hapa kwangu.
Kimaro ndio hivyo kashanikimbia. Ameenda zake sijui ni wapi vile aliniambia siku ile. Wapi sijui Kongo. Bwana Juma naye kanifukuza. Sijui hata nitakuwa mgeni wa nani mimi. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa. Sijui hata nifanyeje, sijui kama watu watanielewa hata nyumbani mimi. Bora hata ningemkubali boss Kimaro. Maki nilipenda tamaa ya hela zake, kanitia mimba kanikimbia. Bora hata ningemkubali bila hata hela. Sasa angekuwa amenioa tungeenda zetu Kongo. Ila mambo haya jamani. Takiwa tuache tamaa. Maana hizi tamaa zitatuponza. Sasa hivi hapa hata sielewi, kichwa chote kinaniuma. Dunia yote ipo kichwani. Tamaa ya hela sio nzuri. Hapa sijui hata nifanyaje.